Wachezaji pia, unajua Arsenal kitu kikubwa naweza kusema kitu kikubwa ni kwamba kingine kinachokosekana labda wana wachezaji wazuri lakini almost ni vijana.
Kwenye mic Fadhila. Yeah.
Kitu kikubwa wanakosa ule uongozi kwenye maeneo matatu ya uwanja, kwa maana ya defense line, midfield pamoja na striker. Hiko ndo kitu ambacho kikubwa, lakini dhahama kubwa inamkuta kocha kutokana na yeye ndio ndo unasema timu ili ifanikiwe, kocha ana mchango mkubwa sana kwenye kufanikisha yale ambayo wanayafanya kupitia wachezaji. Kwa hiyo hapa jina linamhukumu sana. Katika mechi ya jana dhidi ya Chelsea unaona dhahiri shahiri kwamba huyu ni kocha ambaye binafsi naweza kusema klabu kubwa yeye ni mdogo. Yaani kuna ulingano.
Anazidiwa uzoefu.
Amezidiwa yani.
Yaani ulingano ni tofauti kabisa kati ya klabu na kocha.
Na kocha.
Lakini pia uongozi kwa wachezaji kwenye maeneo matatu. Mimi nikwambie kwamba kwa upande wa Chelsea kwa mechi ya jana niliona ni bora sana kupitia maeneo matatu ya uwanja kwa upande wa Chelsea. Nazungumzia defense line. Umeona utatu ule wa upande wa Chelsea wamecheza kwa nidhamu kubwa, na unasema mechi ya pili mfululizo kuwa na clean sheet.
Wana keep clean sheet, yeah.
Yeah, unaona dhahiri kabisa kwamba Chelsea msimu huu amepania.
Hawakamatiki.
Yaani hawakamatiki kabisa. Yeah.
Hiyo kwa Arteta, okay, tunafikiri tushazungumza sana kwamba inawezekana ni yeye, lakini kundi la wachezaji ambao pia anao. Omari,
Ila watu wametumia hela nyingi wale watu msajili wale.
yeah? Of course wametumia zaidi ya paundi milioni 100, lakini of course ukijumlisha na hii ya Martin Odegaard, hii 35 ambao wameitoa, kwa sababu before Odegaard alikuwa ametumia paundi milioni 102.
40 na kama 140 pound. Yes.
Lakini Omari, unaenda kumnunua nani
Nani? Alberto Sambi Lokonga hujaona kazi yake?
jana kwenye midfield?
We.
Ben White, Martin.
Ben White akucheza.